Naam, Sheikh Nasiri, karibu. Karibu sana shekhe wangu. Nimekualika nyumbani huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikaona ngoja nimwalike Sheikh Nasiri. Najua kuna mambo mengi ambayo tumefanyiana, kuna makosa mengi ambayo tumekoseana. Inshallah Sheikh, tusameheane Sheikh. Lakini huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nimekualika shekhe wangu kuja kufuturu nyumbani. Pia shekhe, tutakiane radhi, tusameheane kwa sababu huu mwezi mtukufu. Basi inshallah nilipokukosea shekhe, basi nisamehe, tusameheane shekhe wangu. Karibu sana nyumbani shekhe.
Shehe, kwanza mimi nikushukuru.
Naam.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Na labda tu niseme ukweli kwamba kwa sisi binadamu hakuna mkamilifu.
Ni kweli kabisa.
Na wanadamu wote ni wakosefu. Lakini inapotokea tukagundua makosa yetu, basi ni vizuri kuomba msamaha.
Ni kweli kabisa.
Naona iwe sisi kwa sisi au la, hata kama ni kwa Allah, ukimwomba msamaha ni jambo ambalo ndio linalotakiwa. Kwa mimi nashukuru shehe.
Inshallah shekhe, mimi nashukuru, japo kuna mambo mengine ya ndani siwezi kusema hapa. Karibu sana shekhe.
Za saizi.
Oh, nzuri. Karibu. Karibu kae. Namna hiyo bwana. Mtoto marhaba.
Shikamoni.
Namna hiyo mtoto wa kike anataka kujistiri.
Shehe bwana, ghafla nimekuja.
Muone umependeza.
Ile siku ulivyokuwa unanielekeza pale, kuna kilo fulani kimenisuta. Kwa hiyo nimeamua kubadilika kuvaa mavazi hayo. Nimekuja ili unifundishe jinsi ya kufunga.
Mke wangu,
Ndio mume wangu.
yule binti ambaye nilokueleza ndani pale ndio huyu. Lakini mke wangu hukunielewa, umenielewa vibaya, lakini Mwenyezi Mungu ameitikia dua lake. Leo Mwenyezi Mungu amepokea dua zangu inshallah. Binti amekuja katika maadili mazuri, na leo hii binti anataka kupata utaratibu wa dini, aingie kwenye somo.
Ina maana binti, wewe ndio yule ambaye ulikuwa umesimama na shehe siku ile pale, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe utake kufunga kwanza, wewe zile tabia zako za kishenzi umeshaziacha?
Shehe, kwanza tuheshimiane. Sijakufuata wewe. Punguza balance za shobo. Nimemfuata shehe. Shehe, naomba nifundishe jinsi ya kufunga.
Najua hujanifuata mimi, hata siku ndio maana mlikuwa mnatongozana pale.
Shehe, naona unapoelekea nimeamua kubadilika, ninataka niwe mstaarabu. Kwa hiyo sitaki nirudi ya nyuma.
Huwezi kufunga, wewe ni Mkristo.
Sitaki shobo.
Utashinda na njaa tu.
Sitaki shobo. Shehe, tuendelee nifundishe jinsi ya kufunga.
Sheikh Nasiri, Sheikh Nasiri.
Eze bwana.
Hapana Sheikh, hujakosea binti. Sawa. Takupa utaratibu moja, mbili, basi inshallah na wewe utakuwa miongoni mwa wenye kufunga. Sawa?
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu tufuturu.
Asante.
Karibu tufuturu. Mke wangu unawishe maji.
Karibu. Karibu dada.
Nawishe bwana.
Hikma Record, Hikma Record. Hakika Mungu amemuumba binadamu katika umbo lililo bora zaidi. Hivyo mimi na wewe tusimcheke mtu ambaye amekosa viungo vyote, kwani hujafa hujaumbika. Sio vyema kunicheka baada ya msaada kunipa. Kumbuka hujafa hujaumbika, nawe Mola anaweza kupa. Sikupenda kuzaliwa hivi, ila Mola ndo alopanga. Dunia ada, walimwengu shujaa. Dunia ada, walimwengu shujaa. Sio vyema kunicheka, msaada kunipa. Kumbuka Mola amepanga kuniumba hivi. Futa machozi mama, chakulia hii ndo hali niloumbiwa. Najua huruma unanionea kwa kunizaa mwanao kilema.
Mbona haraka hivi?
Hamna cha vipi hapa? Nendeni mkaangalia uchafu wenu kule nyumbani mnavyofanya.
Nyumbani kwa nani?
Nyumbani kwako wewe mnajifanya mashine, kumbe hamna lolote. Angalia mikanzu yenu kama imefuka mashine.
Wapi kwangu mimi?
Kwako wewe ndio.
Ah bwana, kwangu kuna darasa bwana wewe.
Hamna darasa, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, nimekuta redio, wale watu hasijawaona pale.
Sasa uchafu gani unaoongelea wewe?
Mwanao kilema, futa machozi mama chakulia, ndo hali iloumbiwa, najua huruma unanionea, kwa kunizaa mwanao kilema. Binadamu, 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 tumuogopeni Maulana, wewe mzima, mimi kilema, kiimani twafanana, usinicheke, msaada unipe, usinitenge, nami nifurahike. Binadamu, binadamu, tumuogopeni Maulana, wewe mzima, mimi kilema, kiimani twafanana, usinicheke, msaada unipe.
Sheikh Rajabu, nini unafanya shekhe? Mambo gani unayafanya shekhe? Eh? Shekhe, nakuamini mimi wewe shekhe, uje kufundisha madrasa hapa nyumbani pamoja na kina mama wa jirani. Nini unafanya shekhe? Eh? Unaenda kuweka redio? Eh? Shekhe, mwezi mtukufu wa Ramadhani unazini mchana, unafanya zinaa. Hali ya kuwa unajua kabisa wewe hukumu yake ni nini, unajua unafanya zinaa shekhe. Eh? Shekhe, umepata na mtihani gani wewe shekhe? Au ni mkate nini gani? Ungekuwa enzi zangu umesha kukata masikio yote wewe mshenzi mkubwa wewe.
Tutumie nani sheria ya nchi.
Sheria ya nchi ya nini? Mbavu wewe. Shamisi. Shamisi usilie.
Tumfunge hadharani atandikwe mawe huyu mpaka afe, ndo sheria yake huyu. Leo apate hukumu ya Kiislamu.
Na sheria ya nchi nayo ifuatwe tu jamani, sheria ya nchi.
Atandikwe mawe.
Sheria ya nchi nini? Sheria ya nchi kitu gani? Sikiliza shehe. Ulichokifanya ni kitendo ambacho ni kibaya sana.
Ni shemeji mwenyewe.
Shemeji mwenyewe kafanyaje? Kafanya nini?
Shekhe, unajua kabisa rijali kama sisi ndo viongozi.
Tumekosea.
Ndio hivyo tu, yani mimi vazi hili na niheshimu saizi. Wewe ingekuwa enzi zangu mimi wewe, saizi nimeshakukata masikio, yani saizi nishakupangusa kila kitu wewe mshenzi mkubwa wewe.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani sio wangu.
Unafanya mwezi mtukufu, unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Unafanya nini?
Wakati mimi namfundisha pale.
Wewe huna cha kuongea.
Kwa hiyo ina maana mimi ninapotoka shekhe ndo kazi yenyewe ndo madrasa yenyewe ndo hii sasa. Yaani mimi nikitoka wewe kazi yako ndo hii, si ndio shekhe?
Mimi nilijua yote haya.
Astaghfirullah.
Wewe huna cha kuongea. Huna cha kuongea chochote. Utaongea kitu gani? Wewe utaongea kitu gani?
Tulia kwanza shekhe, angalia kwanza shekhe mnafiki mshenzi mkubwa tu.
Huna cha kuongea hapo.
Mshenzi nifu.
Wanafiki ndio watu kama
Ah, ndo anaodhalilisha mashehe hawa.
Naombeni niondoke.
uondoke uende wapi?
Wanaonekana mashehe wabaya ndo wao.
Rudi huko.
Unaenda rudi hapa. Sasa basi, sasa naomba unisikilize.
Umekosea.
Mimi na mke wangu wote tumeathirika.
Tume ndio alichokuwa nakitaka huyo.
Sasa ulichokuwa unakitafuta ushakipata shehe.
Ndio hicho kwa nakitafuta hiki.
Ulichokuwa unakitafuta
Nakipata.
tuongozane pale hospitali.
Kwenda kwenda wewe. Wewe. Ah, twende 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 twende. Ezi mkubwa wewe. Wewe unajenga ndoa, nataka ndoa. Wewe ndio unajua wewe. Kwanza wewe usinipeleke mbio mimi, sawa? Usitake kunipeleka mbio. Wewe mwanamke gani? Sasa mwezi umeisha, wewe unaning'ang'ania. Wewe niache. Niache usiniguse. Usiniguse nitakupiga bonge la bao. Wewe mimi nilikuoa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umeshaisha. Unang'ang'ania pale kwa baba yako, kwa mama yako. Usinishike bwana. Nyanyuka twende, twende, twende. Leo talaka kwa babako na mama yako mbele. Wewe unajua niko na muda. Wewe unajua usiniguse wewe. Wewe usinishike, usinishike. Wewe mimi nilikuwa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Sasa mwezi ushaisha. Wewe unaning'ang'aniaje sasa? Eh?